Mimi nimekuja kwa ajili ya jambo moja ambao ndugu zangu waliona kwamba wakiliongelea inawezekana kwamba mkawarushia mawe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni jambo ambalo lilionekana ni ngumu kwa kuongea kidogo, na ni jambo ambalo limetokana na tamko la Baba Temu tulivyokuwa hapa, wale tuliopata nafasi ya kuwepo kwenye tamasha la kidekania Jiji Mashariki. Alisema hivi kwamba kuanzia mwakani swala la tamasha litakuwa halipo tena. Tutaanza kuongelea swala la nini? Mashindano. Tumsifu Yesu Kristo. Naamini nimenukuu vizuri eh? Kwa hiyo tutaanza kuongelea swala la mashindano, na ndio maana tukasema kwamba kama kwenye tamasha kidogo tunaonekana tunasuasua, kuna jambo ambalo ameligusia mwalimu hapo kwamba wapo wanakwaya wazuri mno, lakini unakuta kwamba tatizo ni la nani? La mwalimu. Wanakwaya huwa wanalishwa, yani wanatoa walicholishwa. Kwa hiyo ikijitokeza kwamba mwalimu amekosea, watakuja kuwasilisha walicholishwa. Na hapo wapo wengi ambao tumegundua kwamba kwenye kwaya hii shida sio ya kwaya, shida ni ya nani? Ni ya mwalimu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana tukawa tumependekeza kwamba ingependeza sana kwamba kuwepo na semina za kwa ajili ya walimu, tuweze kuelekezana machache ili tuweze kujengana. Siku zote mwalimu sio yule anayejua, mwalimu ni yule ambaye ana kiu ya kujifunza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mimi niongelee sasa ambayo yanahusu mashindano. Ni mapendekezo ambayo yataendelea kukuzwa na labda kamati ya walimu, lakini pia na wanaohusika na liturujia kijimbo kwa ajili ya maandalizi ya mashindano kabisa. Kuanzia mwakani, mapendekezo yetu ni haya kwamba huu tunaoita set song, kwa mfano wa kwetu huu, kuanzia mwakani tutapendelea kwamba set song iwe naimbwa akapela. Maana yake nini? Bila ala yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Bila ala yoyote, kwa maana kwamba mkiandaa kama Mungu Mwenyezi, yani bila ala yoyote. Tumeelewana kidogo eh? Hilo ni jambo la kwanza linalohusu wimbo ambao ni set song. Jambo la pili ameligusia tayari mwalimu kwamba lengo la tamasha, lengo la mashindano, iwe ni kwenye ngazi ya kigango, sijui parokia, dekania, kijimbo, ni kukuza vipaji tulivyo navyo, na ni kwa ngazi ya kijimbo. Haikatazwi kwamba katika hali ya maandalizi mkamwita mtu ambaye ametoka jimbo lingine kwa ajili ya kuwanoa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini inapofika mahali kwa kwenda sasa jukwani, inabidi tuhakikishe kwamba wanaopanda hapo ni wanakwaya wa kwaya husika au parokia husika au dekania husika, ambayo tunavyojua tunayoita nini? Mamluki. Kwa kuanzia mwakani tujitahidi sana, tujitahidi ili lisije likatokea. Ni jambo la muhimu sana, ila kwenye maandalizi tuko huru kabisa kumwita mtu yeyote ili aweze kutunoa. Walimu ndugu zangu hawa walisema kwamba wakiliongelea inawezekana kwamba mkawarushia mawe, lakini naamini tumelipokea. Kwa hiyo tukumbushane kidogo. Jambo la kwanza ni la kuimba state song bila ala yoyote. Jambo la pili ni hilo swala la mamluki. Jambo la tatu, katika hali ya kuchagua wimbo ambao wimbo huru tuseme kwa ajili ya kwaya, hebu tujaribu kuangalia wimbo kama unabeba ujumbe wa yani tukio husika. Kama hivyo tunavyoongelea swala la jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ipo kwaya moja ambayo imekuja na wimbo ambao kidogo ulikuwa haujakaa vizuri kiteolojia. Wimbo ulikuwa unasema kwamba jumuiya ndogo ndogo za Kikristo ndio njia pekee ya kuishi Ukristo. Sio njia pekee. Inawezekana kwamba ikawa ni njia mojawapo. Mimi kama mwanashirika wa Mtakatifu Augustino wa Assumption, Mtakatifu Augustino yeye kwa ajili ya kufikia Ukristo au utakatifu, kwa ajili ya kufikia Utakatifu. Wapo wengine waliopendekeza maisha ya sala, wengine kujinyima. Kwa hiyo zipo njia tofauti, ni njia mojawapo. Huo ni mfano tu kwamba hata kabla ya kupendekeza wimbo itapendeza sana kwamba tuwe na ule unyenyekevu wa kuwaletea mababa zetu wa kiroho, mapadri tunao, ili waweze kuukagua kwanza na kuangalia kama unaendana na ujumbe wa tukio husika. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi wanakwaya tunakuwa kama na kiburi vile, eh? Kwa tujitahidi mwakani, kuanzia mwakani tujishushe, na tukitaka kufikia ukuu kweli kweli ni lazima tujishushe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kwangu ndio hayo kwa ajili ya maandalizi ya mwakani, maandalizi ya mashindano. Jambo la